Kwa hiyo wenyewe sasa watakuwa na nani kama sio sisi kina baba wenye nyumba?
Sasa wana, na wenyewe watu wale msiwachukulie poa.
Eti mimi ndo bingwa wa wadada wa kazi Mpoki huyo.
Eti wewe una kiu unaona maji usinywe. We hata kwa Mungu unalaaniwa. Utakufa kwa kiu ya maji, wewe utaachika vipi?
Mpoki, vipi?
Naam. Poa, mambo.
Hey, hey!
Jana umeniambia wewe na bwana Swebe lenu moja.
Unajua hapa mmepiga King of the Best Melody. Mimi ndo King of the madada wa kazi.
Ah!
Kwani sio kweli? Madada wa kazi wana raha yake nyinyi vipi Dina vipi? Mimi topic nimeipenda.
Yaani unajisifia ujinga.
Ujinga, dada wa kazi binadamu, analishwa
Ujinga nini?
Kwa hiyo tena,
vizuri tena analishwa na bosi bure. Anavalishwa bure, anapelekwa hospitali bure. Anatakiwa tu mtu akumpa raha.
kwa hiyo
Sasa ndo sisi.
Sasa kumbe.
Mimi ni mnyima raha kwani si kiumbe, sikaletwa na Mungu. Kwani mimi nisimpe raha bwana?
kama binadamu
Na kwa nini upate dhambi kwa kumnyima mtu?
Eti
kama ni binadamu, kwa nini usiende nyumbani kwake ukakwao ukatoa ukachumbia ukaoa? Si binadamu.
mapenzi ndo anavyoanzaga. Sofia, wewe mbona unachezewa mwaka wa 10 huu? Huu ni mwanzo tu.
Rudia, rudia, rudia.
Ah, mi bebi wangu.
Ah.
Na wewe upo kwenye wale wanaomchezea?
Nipo humo humo na mimi ananichezea pia.
Kwani wewe unanichezea nini?
No, lakini tunasomana hata kipindi cha urais mitano kwanza, alafu mitano tena. Mimi umenipa nafasi ya pili, nashukuru Sofia.
Lakini tatizo nyinyi mkishawa nani hawa dada wa kazi, mkiwapa ujauzito ndio pale unaenda kwa mama yako unamwambia dada hivi, anafukuzwa.
Ah, sasa inategemea madada wa kazi wengi sasa anachofanya mpaka atoke na ujauzito da kurudi nao Iringa, maana wengi walikuwa wanatoka Iringa, ni kutokuwa na misimamo.
Hamnaga mapenzi.
Yeah.
Lakini kama dada wa kazi kweli ana msimamo, kwa sababu kwanza kikubwa kinachofanya dada wa kazi apate mimba ni nyinyi mabosi, hamumuoni kama ni binadamu, hamumruhusu. Unakaa na dada wa kazi miezi 8 nyumbani kwako, naye binadamu anakula vizuri, ana mafuta, anatakiwa kutoa taka mwili. Taka mwili atoe nani? Ukimweke sana ndani sasa ndo mumeo anapita naye. Mpe uhuru dada wa kazi kila weekend, mwambie kasalimie, nenda kanisani, nenda msikitini, mpe
Yala!
Kanenda bichi.
uhuru. Hivi mimi nakwambia hivi, nawaambieni ukweli uhondo.
Akutane na watu kidogo.
Dada wa kazi ukimruhusu weekend, sura unaomruhusu na sura inarudi tofauti. Anarudi kisura kinawaka kama kachapati za maji hivi. Kana wili, yani anarudi kana wili.
Karudi
Anarudi shata shata.
Shata shata na kipasa ile. Nakwambia mama, nimeona viatu sandals hizi hapa. Na mshahara hujampa sandals kapata wapi? Wapeni huru madada wa kazi nao binadamu. Si ndio maana tunakutana nao Jumapili huko. Nampeleka bichi, chips kuku fresh. Kwa sababu nyumbani kuna chips kuku lakini haoni ina thamani kwa sababu haili nje. Sio, umeelewa? Uhuru wewe mwenyewe Dina leo ukiambiwa ukae ndani siku 3 unaweza kukaa bila kutoka. Lazima utoke. Naye anapiga atakuwa atingishike. Mwanamke unapotoka unajua unatingishika, unajiona.
hata atakwetakwe jinsi naye ni mwanamke.
Hata kwa aitwe kidogo, Kavaa kinguo fulani.
Tafadhali. Tafadhali leo wamekuja.
Sio kama amekuja. Ngoja nikwambie. Mimi pointi ya Mpoki Dina ambayo nimeichukua kutoka kwake. Hii ni sehemu ambayo wanamama tunajisahau, kuwafungia wadada wa kazi.
Ndio. Naye binadamu.
Unakaa na dada mwaka mzima hajaenda popote, yani ni ndani ndani na yeye.
Na ndio maana ukimruhusu,
Yani hata akikuaga nenda kwao unamkatalia.
na ndio maana dada wa kazi ukimwambia Jumapili toka, angalia nguo anazotoka nazo, sio nguo anazoosha nazo vyombo. Sio nguo anazoosha nazo vyombo. Ni nguo tofauti, anapiga vinguo fulani nteteme nteteme. Lakini pia sisi tunaopenda madada wa kazi tuna advantage kubwa sana. Kwanza ukideti na dada wa kazi, we chakula ununui. Bosi ashaacha hela asubuhi. Kingine hakuna mambo ya sabuni, saluni, chakula wala nauli. Dada kazi si yupo pale. Na pia ukideti na dada kazi lazima uwe unajua timing. Kama kobe kutoa shingo nje. Kwamba akirudi mwenye nyumba kabla hajarudi wewe tayari ushaondoka nusu saa kabla. Na sisi ndo tunaochafua chafua makochi pale. Yaani kama wenye nyumba mkiwahi kurudi, mtashangaa nyumba yenu ilivyo. Na kwa mimi kama baba wa muda, nafika napelekwa hadi taulo.
Umevua shati.
Navaa taulo dada wa kazi, najaribu viatu vya mwenye nyumba, shati. Niko huru Dina. Mimi nishaendaga nikajisahau nikatoka na sandals za baba mwenye nyumba. Laba zangu mbovu nikaziacha. Kipindi hiko maisha ya ajabu Dina. Yaani navaa ndala imelika kama opener. Katikati hapa kwenye kisigino ndala imetoboka ukiona kama opener. Kwa hiyo mwisho wa siku dada kazi analo la kujitetea. Baba akija vipi? Ah, vimepotea. Unajua mbwa anakula kula viatu. Labda kachukua mbwa, labda kachukua nini. Lakini mimi ninachofanya nimetega kwenye kijiwe ambacho naona mabosi zake wote wakitoka nawaona bila hata yeye kuniambia.
Kumbe wewe umesepa na viatu vya baba.
Namuona baba huyo katoka, mama katoka, naingia mimi. Natawala na mse. Alafu ili upate mapenzi mazuri na dada kazi lazima umsaidie kazi. Kwa hiyo nikifika ye vyombo huku mimi nafua. Dada osha vyombo mimi nafua, majungo ukoko mimi natindua tindua.
Ili wammalize mapema.
Tumalize mapema tupate muda kurelax Dina. Pale kama hotelini saa 4 mnagongewa. Na relax naye kwenye kochi, yani nyumba yetu kwa muda. Naenda nachungulia luku, tazani nanunua, kumbe naiangalia. Zimebaki unit 4, natoka. Maji naoga, mimi naoga muda wote kama bata, maji si yapo. Ndio maana unakuta baba mwenye nyumba ukifanya approximately Unakuta mahitaji yanakuwa makubwa mchana kuliko usiku. Ndio sisi sasa tunaoga. Na siku nyingine mimi nakuja na rafiki zangu, sinajiamini. Twendeni mkamwone shemeji yenu.
Mnamshinda.
Na mimi nikifika pale Dina napanga ratiba ya chakula mimi. Unapika nini? Ah, kuna sijui nini kule friji. Yeyusha yeyusha kabisa hiyo. Inayeyusha barafu itoke, nikija mimi nagonga ku. Kwanza ukideti na dada kazi usile vibaya kwa sababu sinui mimi. Yaani tena mimi nilishe majani ya kunde, mimi natoa hela. Mimi nikija napekua pekua vipi kuna maini kaanga hayo. Tena naweza nikakaanga maini na kaanga na kaanga kila kitu kinachokaangika.
Sausage, kuku.
Hata kama ndala inakaangika naambia kaanga. Napiga chapati za maji afu kuna kiotipoti fulani hivi. Zile siku za weekend madada wa kazi wana kiotipoti chao cha kumpelekea bwana maskani.
Anatoka kisiri siri.
Hicho kiotipoti anakiweka hapa katikati ya maziwa. Ukimwangalia vibaya unajua kana maziwa matatu. Sijui anakifanyaje hapa. Iko kiotipoti kina mboga umo umo, kina chakula umo umo. Kifika maskani kinaachwa pap. Mimi na julia zangu na kurudisha hotpot pia timing. Kama anaenda bombani hivi. Anarudi nacho kinaanza kiotpot afu ndo.
Uhondo.
Bingwa dada wa kazi nipo, rais wa wanaume yupo.
Hamuji, hamuji. Hamuji.
Na siku hiyo atakuwa amependeza.
Waharibifu, waharibifu.
Hamuji.
Ah, tuacheni jamani.
Tushamaliza kikao, tuendelee na vitu vingine. Hawa
Mimi nitaweza kuwatimizia mahitaji yao.
Yapi?
Unajua mtani unaweza kusema hivi, wewe una date na yule anakupa nini? Unamsikia dada, wewe acha tu. Ile wewe acha sasa ndo raha yenyewe.
Nani Mpoki, kuna dada wa kazi anaolewa Ilala.
Wapi? Mashallah. Alhamdulillah.
Kesho ni shughuli yake anafanyiwa na bosi wake ya vyombo. Yaani kesho marafiki wa bosi, wa majirani alioishi nao pale wanamfanyia party fulani ambayo anapewa vyombo.
Sawa sawa. Sasa unaona kama huyo dada mpaka anakuja kuolewa manake tayari alikuwa kwenye mahusiano. Kwa nini mnavyozuia madada wa kazi wasio na mahusiano? Ataolewa lini? Unataka dada wa kazi, kuna mtu anaishi na dada wa kazi toka akaolewa yuko naye, ana mtoto wa kwanza yuko naye, mtoto kafika chuo yuko naye, na yule dada wa kazi naye anataka na familia kama wewe, naye anataka na watoto asomeshwe, naye aitwe mama, nawe na dada, awe na dada wa kazi wake. Sasa kina mama mnavyoabana bana madada wa kazi hawa, ndio maana dada wa kazi leo akiamua avae kama wewe, akipita sebuleni kavunja ndoa. Aache dela aseme avae naye nguo za kujibana hivi. Ionekane tumbo liko wapi, figa iko wapi, hips iko wapi. Si unajua figa don't lie. Hey. Anampita Sofia, kuna madada kazi anamfunika kabisa Sofia. Anakwambia mimi matunzo, yaani sijaoga.
Matunzo.
Muogeshe uone. Mpige Palmolive ile. Mpige malotion yenyewe. Mweke kucha saluni, nyusi ziwe hivi kama nenda msibani. Lipstick, meno yanakuwa acha wewe Dina.
Anabadilika kabisa.
Yaani kuna dada kazi mpaka anasema hivi, akija mgeni wakivaa wote utambulishi. Nasema jamani karibuni, hii ndo familia yangu. Maana unamwona kabisa mkeo ana figa ya kiume, yani unamwona kabisa ulimuoa kwa sababu tu figa ilikuwa labda sura personal au mzazi. Unajua kuna ndoa zingine mlilazimishwa. Ulisoma naye huyo muoane, familia zetu zinajuana.
Au umempa mimba.
Wewe ulimpa mimba umesingiziwa. Leo hii Dina tukisema tuvunje ndoa, wangapi wanarudi? 2% ndo wanaorudi. 98 hawarudi. Kila mtu sema ndoa yake ngumu, anamtaka yule anaedit naye kuliko alikuwa naye ndani. Sasa unamweka ndani mwanamke kama Sofia kelele kama generator unakaa wewe.
usiondoke, sikashamaliza.
Wazee wa dada kazi tujuane.
Oye!
Oye!
Tupo!
Jamani dada kazi msiwapweke, tupo sisi wa kuwatoa mawazo.
Tupo wazee, tupo!
Tupo kuwatoa mawazo.
Sisi tulichosema kwamba tarehe 8 hamtakuja.
Tutakuja, tutaishia getini, tunaangalia wanapoingia na kutoka.
Hamtakuja tarehe 8, hamji.
Tutakuja.
Ila ujue girlfriend wa kwanza wa Mpoki alikuwa dada wa kazi
Ndio. Ndio. Jamani mimi dada yangu wa kazi wa kwanza kabisa wa nyumbani ambao mimi narudi form 4 namkuta.
wa nyumbani.
Nikasema wow, Mungu huyu. Na nikajiona kama niko Mlimani City sasa. Mimi nimetoka boarding. Nimenyoka kama nimetoka JKT. Kule ni masomo, umeenda na jinzi mbili, sabuni nilikuwa natumia ni sabuni mche mmoja miezi 6. Unaweza?
Muona.
Nakwambia niliweka fence ya moyo kwanza. Yani maneno yote yale. Mimi sasa unajua ukishatoka shule unakuwa fresh from school. Kwa hiyo maneno ya Kiingereza nayajua. Naambia you are mine. Namtafutia nyimbo fulani. Dada kazi mpaka akatoka kwenye dada kazi, akawa kama dada yetu wa kawaida. Mama akaja sasa, yule dada akatumiwa barua kwa anatakiwa kuolewa. Nililia Dina. Mama anashangaa huyu analia nini? Yaani nililia. Mungu amtupi mja wake, wiki kaletwa mwingine. Yale mahaba yote nikasahau. Wanaume tunasahau haraka.
Sana.
Nikasahau.
Kwa hiyo alienda kuolewa.
Kaenda kuolewa.
Yeye anaondoka analia na mimi nalia.
Sasa si mngesema kinachowaliza.
Wewe huwezi kusema pale, mimi natakiwa niendelee na shule.
Mwanafunzi.
Kwanza mwalimu wangu kaondoka. Nikasema nani mimi atanifundisha tena? Unajua mkishajuana unajua huyu mdhaifu hapa, mdhaifu hapa. Hataki hela.
Hivi unamkumbuka mwenyewe?
Namkumbuka alikuwa anaitwa Lucy.
Si ndio alikuwa demu wake wa kwanza.
Yaani ndo dada wa kazi afu alikuwa anatoka pua puani. Unajua mwanamke anatoka pua puani ana nani no pua eti jasho.
Kijasho jasho.
Ana kijasho fulani hivi puani. Ndio mwanamke mwenye baraka. Mwanamke mwenye upendo. Yaani alikuwa anakujali ukifika akachukua socks kafua. Mimi hapo sina hata 100. Kwa maana unajua huyu kweli mpenzi wa kweli huyu. Una hela anakupenda hivi. Chakula wa kwanza mimi kupewa. Kwa hiyo mimi najua saa mama anarudi saa 10 9:30 mapenzi yetu mwisho. Kesho asubuhi tunaamka nayo tena. Yaani mahaba mahaba kweli. Kuna kipindi mpaka tukaanza kuvaa sare kama tunaenda kwenye send off. Yake pagauni la vitenge, mimi shati la kitenge. Tunapendana, yani Sofia mapenzi ya zamani. Sasa vinyi mpendani, sasa hivi WhatsApp.
Kwa hiyo akaondoka akaenda kuolewa.
Akaondoka akaolewa, akaja mwingine, yule alikuwa wa Morogoro, Lucy, akaja Matilda. Matilda si kutoka Iringa.
Ukapita naye?
Sio kupita naye, mimi akija si ndo mtoto wa nyumbani. Kaja tukaenda tukampokea kati stendi Kisutu. Tukampokea.
Dada wa kazi mpya.
Sema za alivyokuja unajua mguu ulikuwa na magaga. Kila siku kwenye neti mbwa anaingia. Nikashangaa huyu ana viwembe kumbe magaga anachana neti. Kaja nikamwambia mama tatizo, tukaanza kumnunulia ndala.
Mama ajui kama unatengeneza mazingira.
Mama ajui, yani mimi namtetea maslahi ya dada wa kazi kama natetea taifa. Mama dada kazi mbona hajala? Mimi nilileta ile revolution kwamba dada kazi asile jikoni. Unajua kuna familia dada kazi anakula jikoni. Nikamwambia mama no, tule wote. Mama akijisahau wenyewe tunalishana. Akituona anarudisha mkono chini. Basi tena nikapata tena demu mwingine ndani ya wiki.
Dada pia.
Dada kazi tena mapenzi akaendelea. Yule naye sijui akaja akamkorofisha nini mama. Akimkorofisha mama naenda kumtetea mimi. Basi akaja tena mwingine sasa alikuja sasa wa huku kusini. Hapo sasa nilizima sigara mimi. Kusini. Balaa. Basi Tayari sasa nina maneno yale ya ushujaa.
hapo ushakuwa mzoefu sasa.
Hiyo sasa nikasina hivi sana nikaa natoka. Yaani ile asubuhi nishaekewa chai nini natoka kidogo kama baba na mimi. Hapo nasubiri tu majibu ya form 4. Ningekuwa nasubiri majibu ya chuo kikuu ingekuwaje? Narudi mwenyewe nimechomekea, nikirudi chakula kiko mezani nimefunikiwa na kawa. Linaandikwa mimi na wewe daima, hamna kututenganisha. Kawa unalijua wewe. Chakula kwenye hotpot. Basi ndio hivyo mambo akaenda. Sasa mama kama akananishtukia fulani hivi. Baadaye akaanza kusema mama, dada kazi wengine wanakujaga na ujauzito, wengine wanakujaga na magonjwa yao. Naona mama kama ananitisha sasa. Mbona tunatishana mama? Basi kaendaenda nilipopata bahati ya kuendelea tena na shule, basi tena
ndio mwisho wa madada wa kazi.
Mama akamleta dada wa kazi sasa, kamleta dada wa kazi mtu mzima. Miaka kama 30 na mimi na miaka kama ilikuwa 18. Unaingiaje kwa mtu mzima? Kwa mfano mimi sasa hivi naanza kumapproach bibi Hindu naanzaje? Kwa hiyo ikawa vigumu asubuhi ananiambia ujambo, nikamwambia niamkie wewe. Sasa mbona hapa pagumu? Nikamwambia dada kazi wa jirani.
Tulia kabisa. Jamani, asanteni sana, tukutane kesho, niko Uhondo.